Anajivuta, maombi anajivuta, sijui nini anajivuta, anajivuta, anajivuta. Wanashangaa sana. Alafu wanawashangaa pia watu ambao vijana wanaopenda ukubwa. Utasikia mimi mkubwa wewe. Unaambia mkubwa na miaka mingapi? Si 45. Sasa 45 unanitisha na 45, ukubwa wapi 45? Wenye miaka 85, 90 huko wafanyeje sasa? Mimi wanatamani hata Mungu anirudishie nyuma umri. Naambia Yesu, rudisha tena hata miaka mingine 20, nipige kazi, nipige kazi. Mimi sina habari zile zote za kupenda shikamo, marhaba. Si mimi unisalimie, uniambie mambo, usiniambie poa, utajua mwenyewe. Mimi nataka moto kwa jina la Yesu. Nataka vitu vitokee. Namwambia Baba, Tanzania haijashuhudia misiba ikisimamishwa, watu wanaenda kuzika, tunasimamisha msiba kwamba huyo haingii kaburini, ni mzima, shusheni hapa, unawekwa mkono pale, amka, mtu anaamka kwa jina la Yesu. Namwambia Baba, watu hawajaona watumishi wako wakiingia mochwari, wanainua maiti mochwari, watu hawajaona viwete wanatembea, viziwi wakisikia, sio ile ya kubumbabumba, ile ya kweli kwa jina la Yesu. Sasa hivi mpaka kiwete, hii miujiza hivi huwa sihitaji kabisa. Mimi naitaka ile miujiza ijitwike godoro lako uende, sio ile tembea tembea, ngoja, mshikilieni, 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 simama uende kwa jina la Yesu. Simama, inuka kwa jina la Yesu. Sio ile mshikeni huku, mshikeni huku. Anaenda, anaenda, mpigieni makofi. Aya, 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 aya. Ni tabu. Na naomba wiki hii msiache wagonjwa kabisa. Kama mjawahi ona wagonjwa wanapona hivi kwa macho hivi, unaona wazi wazi, sio ile he, he, he. Kwa jina la Yesu funguka, mtu anafunguka. Msiwaache nyumbani wiki, wabebeni waleteni hapa katika jina la Yesu. Sasa haya yanatutumikisha, yanatuwajibisha, yanatushughulisha kuona Bwana kwenye majira haya. Hebu tembea tena. Sasa hivi niwaambie.